TANU. Kwa hiyo wote wale wakasimama kwa tiketi ya TANU, akina Tanki kusini huko Tabora, akina Remtula wakasimama, Bryson mzungu wakasimama, na ulipokuja uchaguzi TANU ikachukua viti vyote, hawakuacha kiti hata. Unajua UTP walifanya nini? Wajua kwa sisi hapa hatuna letu hapa, walichukua zile fanisha zao zote katika ofisi zao, wakaenda ofisi ya TANU kama mwalimu siku zote anamuita mheshimiwa, akasema bwana, hizi sisi hatufanyi mafiling cabinet haya maviti haya manini, chukueni nyinyi muendelee na siasa tupate uhuru wetu. Ikafa. Hiyo ndio historia ya kura tatu bwana.
Na sasa okay, hiyo ni 58.
58.
Na sasa 60 ikawaje?
Hapana, haikuishia hivi hivi kura tatu.
Ndio tumalizie hapo,
Ukaja msiba mkubwa sana,
tufanyie hapo angalau tuifupishe.
ukaja msiba mkubwa. Kwanza Zuberi Mtemvu akaanzisha chama chake cha African National Congress.
African
National Congress, lakini kwa ufupi watu wakakiita Congress, chama cha Congress.
ni Congress cha Congress, African National Congress, hii sio ANC hiyo.
Hapana, vinafanana hata nani Kaunda alikuwa na African National Congress.
Okay, sawa, okay, all right, okay.
Kaunda alikuwa ndio alikuwa mtindo wenyewe wenyewe. Congress walikuwa wanajiita jabali lisilovunjika, na walikuwa na nyimbo yao wakiimba wenyewe Congress.
Sera yao ilikuwa nini?
Afrika kwa Afrika
Kama vile ilivyo nani chama cha nani wa Afrika Kusini wanavyofanya.
ba zaidi.
Yaani wao, ngoja subiri, wao wakataka yani wasipate, yani wasiungwe mkono na mzungu au na nani, waungane wenyewe.
Ananiambia mimi mzee ananiambia mzee Mtemvu nyumbani kwake, tumekaa hivi tunazungumza jioni. Unajua wazee wakishakuwa watu wazima mstaafu, haya mambo yamepita zaidi ya miaka 50 bwana, lakini mzee Mtemvu bado yuko hapa. Ananiambia wewe niambie, wewe niambie, hivi mzungu ana uchungu gani na nchi hii? Niambie, ana uchungu. Wallahi ananitolea macho Tanzania mimi ndo Nyerere, ananitolea macho Tanzania mimi ndo Nyerere ndo niwaleta. Wewe niambie, Muhindi ana uchungu gani na nchi hii kiasi ambacho sisi tuambie tuwachague wao katika bunge la Uingereza, bunge letu. Sasa bwana ile, lakini hakupata nguvu. Yeye mwenyewe mzee Mtemvu ananiambia Mohamed, TANU ilikuwa na nguvu. Kwanza hivyo vishindo ambayo Mtemvu alipata kutoka kwa TANU havisemeki. Iko siku TANU wamechukua jeneza bwana, wakalipamba kama mtu amekufa, wameliweka mabegani, mji mzima linatembezwa lile, mji mzima linatembezwa kuwa huyu ni Mtemvu tunakwenda kumzika. Yaani walikuwa TANU walikuwa na sehemu ya propaganda vijana walikuwa wakiitwa Bantu Group, alafu baadaye ndio wakaja kuwa TANU 3. Walikuwa wakikuandama, wewe kama una duka utafunga duka lako. Ulikuwa huwezi kupambana nao TANU. TANU ilikuwa na nguvu. Lakini mwalimu na Julius Nyerere ndio akiongoza vijana hao. Lakini mwalimu akisisitiza siku zote kuwa hakuna namna tena ili kupambana, maneno tu ya Uingereza, maneno tu yalimtoa kwa maneno tu bila kufanyiwa hujuma yoyote. Lakini kikaja chama kingine AMNUT, African Muslim National Union of Tanganyika. Chama hichi AMNUT kilianzishwa, watu wengi wanakipa hiki chama jina kwa kichama cha Waislamu, lakini ukweli ni kuwa kuna watu wa kupendezewa na ile Nyerere kukubali kuingia kwenye kura tatu kwa zile sheria za ubaguzi, kwa sababu wengi waathirika walikuwa ni Waislamu, na Waislamu ukweli ni kuwa katika harakati za kupigania uhuru wa Tanganyika mchango wao ulikuwa mkubwa sana, lakini kichama hakikuweza kupata nguvu. Mimi nimezungumza na Secretary General Abdulwahid Abdul Karim, huyu bwana yu hai, Akanieleza fikra zao, na hakuna Waislamu walikiunga mkono. Yakatoka kauli nyingi kwa kichama katika kutugawa sisi katika misingi ya dini, hatuwezi kukubali. Kwa hiyo kilikufa, kilikuwa kina nguvu, na ilipofika kuwa nchi ya chama kimoja ndio kawa mwisho wake. Hizi ndio athari ambazo zilikuja kuletwa na uchaguzi wa kura tatu mwaka wa 58. 59 60 tena tunaingia kwenye madaraka ya ndani. 61 tunaingia uhuru. Lakini mwaka 60 nataka niueleze kidogo jambo lililotokea kubwa ambalo kidogo lilimtisha Mwalimu, ingawa Mwalimu hakusema, na nitalieleza kwa sababu babu yangu alihusika. Babu yangu aliongoza, Salum Abdallah aliongoza migomo mitatu, general strikes ile tatu, mwaka 47, 49 na mwaka 60. Mgomo mwaka 60 ulidumu kwa siku 82. Wakati huo yeye ndio rais wa TRAU na Kasanga Tumbo ndo alikuwa secretary. Hawa watu watakwenda kwenye historia kwa uhodari wao katika migomo. Siku 82 railway walikuwa wakiendesha treni zile zikienda, treni, mabasi na meli. Meli zote zilisimama, treni ilisimama, mabasi yote yalisimama. Siku 82 watu hawaendi kazini. Vipi siku 82 watu wanakula nini wapate mshahara? Walikuwa na marafiki zao wa Ujerumani Mashariki, waliwaletea mapesa hapa, wakanunua vyakula wakati kwenye mahala, wafanyakazi wakawapa kadi. Wakawa asubuhi unakwenda kuchukua ya ration, chukua labda kibiriti, chukua mafuta ya kupikia, mafuta ya taa, chukua mchele, chukua. Miezi mitatu mpaka Waingereza kusema pana, nchi itakufa hii. Wakawaita katika meza ya mazungumzo. Lakini jambo lile lilimtisha Nyerere kuwa panaweza kuwa na watu ambao wanasikilizwa na wananchi kama hivi. Lakini ile nguvu si kama ni ya TRAU peke yao, ile nguvu wameegemeza kwenye TANU, na TANU wameegemeza nguvu yao kwenye TRAU kwa wafanya kazi, na vyama vyote vilikuwa na nguvu, na kulikuwa na Victor Mkello katika mashamba ya mkonge, na nilijaliwa kukutana na Victor Mkello na babu yangu, ndo babu yangu namjua. Baada ya uhuru vyama hivi Mwalimu alivivunja vyote. Baada ya kutokea yale maasi ya mwaka 64, basi alivivunja vyama vyote vya wafanyakazi na viongozi wao aliwakamata akawaweka kizuizini. Lakini hawa hawakufikishwa mahakamani kama watu ambao walikupanda njama ya kupindua serikali kama ilivyokuwa inavuma. Walikaa pale. Baada ya kuundwa kwa NUTA, basi hawa wote wakaachiwa. Lakini mi babu yangu alikufa akiwa na kinyongo na TANU, alikufa mwaka 74 akiwa kajitoka kabisa kwenye siasa. Alikuwa mkulima, hakuipenda kabisa TANU. Lakini TANU wakasema hatuwezi sisi, Salum Abdallah amekufa, tusende katika maziko yako, tunajua mchango gani alifanya hapa. Yeye kuleta mjumbe kuja kuhudhuria kikao cha kwanza chama cha TANU, yeye ndo alitoa mchango mkubwa kumleta German Pacha Dar es Salaam hapa kuja kukutana kwa chama cha TANU, na mkono wake siku zote ulikuwa wazi kwa TANU. Na walisoma taazia nzuri sana. Babangu anahadithia, anasema walisoma taazia nzuri sana ya babu yako pale kaburini. Kilichobakia ni historia.
Okay, naam. Kwa hiyo sasa unataka kutuambiaje? Uhuru umeshapatikana, unatuambiaje? Unasemaje?
Uhuru umepatikana kwa salama kama vile alivyotaka Mzee Mwapachu kuwa tupate uhuru tukiwa kitu kimoja. Tupate uhuru na nchi imetulia. Na nakumbuka Mzee Rajab Diwani alikuwa kamanda wa vijana. Yeye wakati wa matayarisho ya uhuru Aliwakusanya vijana wote wakorofi korofi, anawajua mjini, yeye alikuwa kamanda vijana. Akaambia, sikizeni, mimi nakupeni ulinzi wa mji nyinyi ndio mtakuwa walinzi wa mji huu, hata baskeli ya mtu siibiwe. Tunachukua nchi yetu, tuchukue nchi yetu na dunia nzima tujue kama sisi wastaarabu. Sio kwa sababu waliona Kongo mwaka 60, Kongo wanapata uhuru leo, siku ya pili vinaumana. Kwa hiyo tuka